Na mtazamaji, jumla ya shilingi bilioni 1.1 zimetengwa katika mwaka huu wa kifedha kwa madhumuni ya kuwafidia waathiriwa wa migogoro ya wanyamapori kote nchini. Kulingana na waziri wa utalii Penina Malonza, jumla ya kesi au maombi 2600 vya Wakenya kuvamiwa na kujeruhiwa na wanyamapori haijafidiwa na kwamba waathiriwa wote watalipwa kufikia mwisho wa mwaka huu wa 2023. Malonza alizungumza katika maadhimisho ya siku ya kimataifa ya utalii yaliyoandaliwa katika chuo kikuu cha Embu, alikobaini kuwa serikali inapania kuzindua bima itakayoharakisha kuwafidia waathiriwa wa migogoro na wanyamapori, mbali na kuhakiki kuwa maeneo ambayo ni makazi ya wanyamapori yanawekwa ua ili kuwalinda wakazi.
We're working to see whether we can have an insurance scheme that will compensate our people once any harm happens to them. We've also budgeted 1.1 billion for further compensation this year to ensure that the baggage that we had of 2,600 claims will be paid before the end of the year. We've been able in the wildlife sector to, for the first time, disburse 900 million for compensation. And I know, Governor, you will be excited to know out of these 900 million that went to 46 counties, your county got 11 million plus. And these are people who for the last 14 years had not been compensated. These are families that lost their beloved ones, that their property was destroyed, that their farms were destroyed by elephants or other animals and hippos, and they are able to get this small amount at this juncture.